Hiyo na waziri wa kilimo Mutahi Kagwe ameweka wazi kuwa serikali ya Kenya haijauza viwanda vya sukari bali vimekodishwa kwa wawekezaji binafsi kwa mkataba kupitia mchakato wa uwazi uliopitishwa na bunge. Mpangilio huu wa kukodisha unahusisha viwanda vinne vya sukari vinavyomilikiwa na serikali na ambavyo ni pamoja na Nzoia, Chemelil, Sony na Muhoroni ambavyo vimekuwa ama vimepewa kampuni binafsi kwa mkataba wa miaka 30 ili kuimarisha sekta ya sukari ambayo imekuwa ikikumbwa na changamoto zaidi. Kagwe anasisitiza kuwa mchakato huu unajumuisha washikadau wote na ulikuwa chini ya usimamizi wa bunge, akikanusha madai ya kuwa haukuwa na uwazi au haukujumuisha na ushirikishi wa umma, kauli iliyopigwa jeki na bodi ya sukari ya Kenya. Mwenyekiti wa bodi ya kamati ya kilimo bungeni Daktari John Mutunga.
2009, there was legislation on the Privatization Act, which created the Privatization Commission. And then from there, there was meant to be approval now to dispose these sugar mills to the private sector. And in the year 2015, I think there was an approval now by the Privatization Commission to proceed and do the privatization of these sugar companies.
The flip side of this whole exercise is unless you lease these factories, those debts that are held by the farmers could very easily turn into bad debt. What we have done, by going for the lease option is actually convert bad farmers' debt, bad workers' debt into account receivables. We have converted it into an account receivable. It wasn't there before. Mr. Chairman, farmers and workers are owed something to the tune of 5.6 billion shillings. And the irony of it is this. You have got one factory here that is run by the private sector that pays the farmers every week, that pays taxes to the government. There is no rose that doesn't have a thorn. So none of those in the keyboards and so on, they are not perfect. Nobody's proposing that they are perfect people, but at least they pay their farmers per week.